Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-layla libasa wan-nawma subata wan-nahara nushura. Alhamdulillahi al-abadi as-sabiq al-qawi al-khaliq al-wafi as-sadiq alladhi la yabla'a kanhu madahil an-natiq wa la ya'rab anhu ma tajna al-fawasiq فهو حي لا يموت ودائم لا يفوت وملك لا يبور وعدل لا يجول عالم الغيوب وغافر الذنوب. يا رب أنت غفار الخطايا ومقيل العثرات، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutujalia uhai na uzima tukaweza kufika katika kikao chetu hichi adhim sana cha kutakiana kheri na kufahamishana mambo ambayo ya muhimu sana katika maisha kwa mwanadamu kuweza kuyajua, na baada ya kuyajua atafute njia sahihi za kuweza kuyatatua katika maisha yake. Tunajua mitihani mingi katika maisha ambayo inamkuta mwanadamu. Mwanadamu anapata na madhara mengi, anapata na mambo mengi sana. Inafika kipindi kwamba yanamchanganya mpaka kwenye kichwa, akawa hajui njia ya kupita katika njia ile. Ndo pale nafsi yake ikikosa subira anakwenda kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi lengo letu hapa kukuelekeza wewe jinsi gani ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale matatizo ambayo yamekupata, aidha kama yamekupata mbali, wala usije ukajiuliza, sasa mimi niko mbali, kwa nini? Linawezekana? Ndiyo, linawezekana ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba ulimwengu kwa ujumla. Kwa anajua kwamba wewe upo katika sehemu fulani unateseka, na anajua kwa sababu dunia yote yeye ndio aliyeiumba. Kwa hiyo kokote Allah yupo, na ndio maana kokote anaombwa. Waliokuwa Tanzania wanamuomba, waliokuwa Ulaya wanamuomba, waliokuwa Arabuni wanamuomba Mola na huyo huyo mmoja. Wote wanatarajia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasikia. Kwa hiyo na wewe kama uko mbali, hata ukifanywa dua Afrika, hata ukifanywa dua Ulaya, ukifanywa dua kokote kule, au hata ukifanya dua kokote kule, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kusikia dua ile na akakuondoshea mtihani ambao unao, aidha mtihani ule labda wa kijini au wa kishetani au hasadi au aina mbalimbali. Leo tunakwenda kuzungumza mada kubwa sana, mikono ya mizimu katika maisha yako. Mikono ya mizimu katika maisha yako ina athari gani au ina matatizo gani? Kwa nini kila siku unapolala usiku au unapokuwa katika maisha yako kwamba unapata vitisho vya mizimu, vinakwambia mambo kadhaa kadhaa. Kwa mfano natoa, labda umelala usiku, labda unaweza ukaambiwa kwamba na wewe bwana unatakiwa uwe mganga, au wewe labda unatakiwa urudi nyumbani, wewe labda unatakiwa uwe kioo katika hii familia kwamba ukabidhiwe mikoba, wewe labda unatakiwa labda uwe hivi. Na maana ile mizimu inakushughulisha katika maisha, labda wewe umesoma, labda una mambo yako na maisha yako, na kama sasa hivi dunia sasa hivi ni dunia ambayo ina utandawazi mkubwa sana. Haya mambo ambayo wazee wetu labda walikuwa wakiyafanya mambo fulani ambayo yalikuwa labda ya kimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa karne hizi tunatakiwa sisi tuyawache. Na ndio maana Mtume Muhammad SAW alikuta enzi za mababu zake baadhi yao na familia yao, hata katika familia yake aliwakuta kina Abdul Muttalib, kina Abu Jehal, aliwakuta katika dhilal, walipotea katika mila zile za mizimu, mila za mashetani, za kuabudu masanamu. Lakini tuangalie, Mtume alikatazwa akaambiwa, kul fattabi' millata Ibrahim hanifa. Acha mambo hayo kabisa, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fata mila ya babu yako Nabii Ibrahim. Na ndio maana alipokuwa katika pango kule alikuwa akitafakari kabla hajaletwa utume, akitafakari uumbaji wa Allah, na alikuwa akiabudu dini ya babu yake Nabii Ibrahim. Wama kana minal mushrikin, Nabii Ibrahim alikuwa sio mshirikina. Kwa hiyo mtu ambaye atakwambia labda usiku bana wewe unatakiwa uwe katika mizimu, wewe sijui huwezi kufanikiwa mpaka mizimu ikubali, wewe labda unatakiwa urudi nyumbani ukachinje magombe, wewe unatakiwa labda ufanye vitu fulani, zile zinakuwa ni tahadhirul arwaha.
Wale ni mashetani au kile ni kikundi au ule ni uchawi ambao unatoka katika al-arwaha, wale mashetani wa ule mzimu. Ina maana ule mzimu ambao labda kwenu labda walikuwa wakiuabudu, au labda kwenu walikuwa wakifanya makafara pale, au labda kwenu ulikuwa labda mna kila mwaka mnawachinjia, wale ni mashetani, tukumbuke. Sasa kwa vile wale ni mashetani, watafanya ule ushetani wao ili mradi nyinyi mpate kupotoka katika njia mbalimbali. Nyinyi msifanikiwe katika maisha kwamba mpaka mwende pale mkamsujudie yule shetani, kwamba nyinyi msifanikiwe huko Ulaya, Marekani, huko Uingereza, huko Ujerumani, huko Kenya, huko Zanzibar, huko wapi, kwamba wanasema kwamba sisi tumeikamata familia hii na tunahakikisha familia hii haiwezi kufanikiwa mpaka wafanye mambo kadhaa, mpaka wachinje ng'ombe kadhaa, mpaka wakufuru kadhaa, mpaka wafanye kadhaa, ndio sisi tutaweza kunyosha katika mambo yao. Kwa hiyo mambo haya ni haramu, na utakiwa wewe na elimu yako hiyo msomi na umesoma kwamba uweze kuyakubali mambo haya, kwa sababu haya ni mambo ambayo yanasababisha madhara katika maisha yako, na utakapoyafata ukisema mimi nayafata mambo haya, basi ndo mwisho wa maisha yako. Unakwenda kuweka mkataba wewe na shetani, yani wewe na shetani mnaweka mkataba wa maisha. Tena utakwenda utayafata, mwisho atakwambia nataka watoto wako, mwisho atakwambia nataka uue, mwisho atakwambia nataka labda ufanye vitu vya ajabu, ulete viungo vya mtu, kwa sababu umeingia katika mila ambazo za haramu kabisa, ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki wanadamu wajishirikishe katika mambo haya. Sababu tujue kwanza nini mzimu. Mzimu ni kama tuseme kama ni mfumo au kama ni eneo au kama ni labda mila fulani ambayo mila ile itakuwa ikifuatiliwa na ile familia husika au katika ile eneo husika, labda eneo au familia husika, na wakafata matakwa ya lile eneo kupitia mashetani. Ndio maana ya mzimu, yani yale matakwa ya lile eneo kupitia nini? Mashetani. Wakakubali kwamba sisi ikifika mwaka tuchinje, wanaenda kuchinja, labda hakuna mavuno, basi tukafanye kafara, wanakwenda kufanya kafara. Kwa hiyo hawamtegemei Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanategemea kauli zitoke katika ile jadi au katika ule mzimu. Na wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, lau anna ahlul qura amanu wattaqau laftahna alayhim min barakati samai wal ardi, lau wanakijiji wangelimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mimi Allah ningewafungulia baraka za ardhini na mbinguni. Lakini watu hawataki baraka za Allah, wanakwenda katika mizimu kwenda kuabudu na kwenda kuchinja na kumuomba Allah asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hata wewe ambaye uko huko Ulaya unateseka usiku kila siku, unaota ndoto za kuwa uko nyumbani. Yaani umelala usiku unaota uko nyumbani, umelala usiku unaota unacheza ngoma za nyumbani, umelala usiku unaota labda unakwanga lakini uko nyumbani, unalala usiku unaota unakabidhiwa mikoba uko nyumbani. Kwa hiyo hizi zinaitwa tahadhirul arwaha, ni uchawi ambao unatokana na yale mashetani ya kijali. Kwa hiyo tutakwenda kuelezea habari kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna almutallaa lima tabda'u wa za'amu fi dhalika, lakini watu wengi ambao wameingia katika mambo haya ya mizimu, zaamu fi dhalika taqalu nafsahu tushaqqun, nafsi zao zimekuwa hazina shaka juu ya mizimu, kwamba zimeamini kwamba mizimu ya kwao inaweza kuwasaidia katika maisha. Subhanallah, ya nafsi zao, nafsahu la tushaqqu wa hakadha fayahtadhur, kwamba wanaamini kwamba jambo lolote lile ambalo litakalokuwa lina mpangilio wa maisha yao, kwa mfano kutafuta kazi, kwa mfano kuzaa, kwa mfano kuolewa, kwa mfano kufanikiwa, kwa mfano kusafiri, kwa mfano kupata makaratasi, wao wanatuamini vipi? Taadhiru nafsahu alama albarnamij, wanajua nafsi zao kwamba hapa kuna barnamiji kubwa ya kuweza kuingia katika mizimu na kuomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wana imani na wanayakini hilo. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu anasema kwamba Allahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Mwenyezi Mungu ndo anampa riziki mja anayemtaka bila hisabu. Lakini shetani atakwambia ili wewe ufanikiwe, pengine labda umepata maradhi sana miaka 5, miaka 10, labda unateseka, watoto wako wanaumwa, wanapandisha majini, wanasema sisi ni majini wa familia, lazima mzimu apelekwe kwenye mzimu, lazima mfanye mambo ya mizimu. Anakutisha wewe na familia, huna raha katika maisha yako. Basi hapa nafsahu ta'adhara nafsahu alam albarnamij, kwamba haya ni mitihani ambayo wanakuwa wanaifanya wale mashetani wanapohudhuria Katika vichwa 40 vya ile familia. Ina maana mzimu unakamata vichwa 40, na ndio maana majini ya mzimu anaweza akapanda jini wa mzimu kwa baba, huyo huyo akapanda kwa mtoto, huyo huyo akapanda kwa shangazi, huyo huyo akapanda kwa, yani nyote mnapandisha familia jini mmoja wa aina moja, na vitu wanavyovitaka ni vile vile ambavyo wanakulazimisheni mkamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Inna du'a tahdhiru al-arwaha, hakika hawa mashetani au wanapowahudhurisha katika ule mzimu wanafanya jambo gani? Ala ruhi alhaditha, hawa ni maruhi alhabitha, hawa ni mashetani ambao waliomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Qad badanu madhhabihim ala waqa tarafati sumi'at bihi munadhil, wamejitengenezea majumba au wamejitengenezea vibanda au wamejitengenezea maeneo maalumu. Thumiat bihi mandhil, wanaita ni maeneo mandhil, maanake maeneo maalumu ya kwamba wao watapatikana hapo. Yani wewe ukiwa na shida ati uende hapo, wewe ukirogwa ati uende hapo, wewe ukiwa huna kazi lazima uende hapo. Yani wewe niambie, una PhD yako na master, wewe ni msomi, ati unakubali kwenda kwa shetani, kwenda kuweka miguu, ukamwambia nimekuja mie na familia yangu tunateseka, hatuna kazi, tumekuja bwana wakubwa, tunaomba mtusamehe. Yani wewe eti usamehewe? Subhanallah, mtusamehe kama tumekosa, tutawafanyia mambo yenu. Basi mandhilul manadhil, wale mashetani wa pale watatumia au sautun sadar, au inaweza ikatoka sauti pale katika lile pango, sauti ya yule jini katika ule mzimu, sauti fi jalasatin fa'tabir, au mmekaa katika ile pango labda ya mzimu, basi mkikaa pale kuna bishara inaweza ikatoka pale, lakini ile bishara inakuwa ya wale mashetani ambao wanaishi pale. Na hii mizimu inakuwa mara nyingi wanaishi viumbe tofauti, wanaishi majini wa subiani, wanaishi majini wa jadi, wanaishi majini makata, wanaishi majini nyoka. Kwa hiyo unaweza ukasikia sauti pale, na hata wale watu baadhi yao ambao wametapeliwa na wale waganga washirikina, wanawachukua katika maeneo mfano ya mizimu ile, wanawaambia bana, hey, kuna mali sijui nini, inatoka sauti ile, pengine kuna mtu ndani ya mzimu kule anaongea na nyie ndio mpo pale, kwa vile ile ni eneo la kutishatisha kidogo, mtaamini kwamba yule ni jini, mnaweka pesa pale kama dola 2000, dola 3000, halafu mnaambiwa haziacheni, mnakwenda, mkija pesa hazipo. Mshatapeliwa zamani. Kwa hiyo wanatumia mandhili sadri fi jalasati fa'tabir, wanatumia mashetani aina fulani ya kuweza kuwachukua watu na kuwapeleka katika yale maeneo ambayo wamejiwekea maeneo ya mizimu ili kuwapotosha. Dhalika dhair sadri an arwah almauta. Na wakati mwingine wanaweza kutoa sauti za watu waliokufa. Yani wewe katika mzimu unaweza ukenda ukakuta labda sauti kama ya shangazi yako, ukakuta sauti kama ya pengine kashafariki, ukakuta sauti kama ya mwanao inatoka, mwanao yule kiangalia kashafariki. Sababu mmekwenda pale mnasema labda sisi wazee tumekuja hapa, shangazi tunateseka, na wewe ulikuwa unahusika na mizimu, shangazi tunakuomba, sisi tunateseka. Kwa hiyo itatoka sauti ya yule yule shangazi. Angalia washirikina hawa mashetani na washawi, inatoka sauti ya yule yule shangazi ambaye ameshafariki. Kwa hiyo wewe au nyie familia mtaamini kwamba huu ni mzimu wa kweli, kwa sababu umetoka sauti ya shangazi, na shangazi ndo alikuwa anahusika na hapa, na sisi shangazi yetu ameshafariki. Subhanallah, kumbe hawajui immaka tharail al-arwah al-habitha yukallamu ala lisani au nataqa sadri, kwamba hawajui kwamba ile sauti ya ile shangazi yao aliyefariki imetengenezwa au sauti ile amekuja nayo mantaqa al-aqarib. Huyu shetani tunamuita mantaqa al-aqarib, shetani wa nge au buibui ambaye anahusika katika maeneo yale ya kupenda mizimu. Huyu ni shetani hathat al-aqarib, ni shetani maalum ambaye anaweza kuigiza sauti ya watu waliokufa karibu watu 200 mpaka 500 kwa siku moja, na anapenda kukaa katika maeneo haya ya mizimu, maeneo ambayo ya tope, maeneo ya mandhili al-ubudiyya, tunaita maeneo ambayo watu wanaabudu hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ni maeneo machafu kabisa. Anaweza kutoa sauti ya mtu ambaye amefariki. Kad hadarat, na wakati mwingine si sauti tu, hata mtu ambaye ameshafariki kabisa anaweza akahudhuria katika eneo lile, yani sauti yake, alafu labda mtu akalala pale, mkalala mkaona basi afumbeni macho basi, au tizameni kitambaa hicho, anakuamrisheni yule jini, mnaangalia kitambaa, mnakuta kwamba yule mtu aliyefariki amekuja pale anazungumza na nyinyi. Allahu akbar! Haya ni mitihani. Hebu niambie mambo kama haya, watu wangapi leo katika dunia hii wameacha safari? Mtu ametoka Uingereza, ametoka Omani, ametoka Marekani, ametoka Kanada, ametoka Ujerumani, eti anakuja Afrika, anakuja kwenye mzimu, eti anatoka anakwenda Ulaya, anakwenda kwenye mzimu, eti anakwenda Southampton, anakwenda kwenye mzimu, eti Anatumia nauli karibu dala 2000, dala 3000, mambo ya visa, hoteli ya kufikia, anakwenda eti mambo yake yameharibikiwa, kwamba lazima aende kwenye mzimu akaombe. Allahu akbar! Hebu ndugu zangu, tumrudie Allah subhanahu wa ta'ala. Njia zipo za wewe kufanikiwa, lakini sio njia hizi. Hizi ni njia za gharama na kumkera Allah subhanahu wa ta'ala, na njia ambazo hazina manufaa, kwa sababu shetani ndio anakaribisha maisha yako. Shetani ndio anakupangilia mfumo mzima wa maisha. Kwa hiyo unaishi katika maisha haya hali ya kuwa habaan manthura, huna unachokipata zaidi kwamba unamkera Allah subhanahu wa ta'ala na hayo mambo yanayofanyika hapo. Tena kunakuwa kuna watu maalum ambao wanahusiana na mzimu, wanaitwa ni mababu, wanaitwa ni wazee, wanaitwa ni watu wanahusika na ile jadi ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watuallimuhum bihaqaiq abatha anhum fi alami saa, na wale mashetani wa jadi au wale mashetani wa mizimu wanawafundisha wale wahusika wa ile jadi kwamba tahakama alayhi bihaqain ba'th anhum, kwamba kuna vitu baadaye labda vitakuja kama yani kuna kama basi tushawasikia, lakini mnajua nyie mashetani hayo pengine yanaweza kupanda hata vichwani vyao wale familia kama inaabudu ule mzimu, basi fulani atakufa, fulani ataumwa. Na ukiangalia kweli yule, angalia shetani basi analichukua neno lile lile na ule na Allah analeta mtihani ule ule kwamba yule mtu anaumwa kweli. Kwa hiyo nyie mnaamini kwamba lile lililozungumza na ule mzimu ni jambo la kweli. Subhanallah. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siku moja Bibi Aisha alimwamuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, kabla hatujaletewa utume wako, kabla zama za ujahilia zile, walikuwa wale makuhani wale wachawi walikuwa wakituambia mambo na alikuwa akitokea baadhi yao, inakuwaje Rasulullah? Mtume akamwambia tilka alkalimatun yahfadhuha min aljinni, yale ni maneno ambayo alikuwa akiyahifadhi majini. Unakwenda kwa wayukdhi fi udhni wali, wanakwenda katika wale wa makuhani, yani mashetani wanachukua maneno kupitia kwa wale waganga makuhani wale, halafu wanakwenda kuwasomesha katika mashikio. Yani mashetani anatoa vitu huko anafuatilia, halafu anakwenda kuambia katika mashikio. Na ndio maana mashetani walikuwa wakenda wakiruka, wakaenda kusikiliza habari za Allah mbinguni enzi hizo kabla hajazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini alipozaliwa Mtume, basi Mwenyezi Mungu akasema wa anna kunna naqudu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Sisi tulikuwa tukwenda katika mbingu kusikiliza habari za Allah, lakini anayekwenda sasa hivi atapata kimondo. Na kweli alipokuja Mtume, basi mashetani wakawa hawaendi kusikiliza habari. Kwa hiyo jini anapotoa habari ya kifo, jini anapotoa habari kwamba wewe utajifungua, wewe utazaa, amekuwa amepewa habari na mganga na mshirikina au yeye mwenyewe amejaribu kufuatilia katika mambo yake ya kishetani, inakuwa sio habari. Zadahumul kufru, wanakuzidishia kufuru na wanakufanyia mambo ambayo hutakiwi kuyaamini. Katika mambo 100 shetani amini jambo moja tu, 99.9 yote ni ya uongo, yanakuwa si mambo dhahiri, sababu alimul ghaibi washahada, anayejua elimu za ghaibi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo waqad alqu bidhalika kutuban minha, na kuna watu ambao wameandikiwa katika hii mizimu kwamba wameandikiwa mzimu huu unaitwa mwana wa mwana, mzimu huu unaitwa sijui kitu gani, mzimu huu sijui unaitwa kitu gani. Kwa hiyo usibadilishe jina, na kama jina likibadilishwa basi lazima patachimbika. Subhanallah. Kutuba minha ala sabili almathali wal abhath at-tahriya ala tawair ar-ruhiyya, na wanaambiwa kwamba lazima nyie maisha yenu yote, mambo yenu yote lazima hapa hapa ndo penu. Subhanallah. Yani wale mashetani wakija kichwani au akija katika ndani ya usingizi wanakuambia wewe fanya utakalolifanya, tafuta utavotafuta, hangaika dunia nzima, nenda nchi yoyote ile, lakini hutofanikiwa, lazima urudi hapa. Wanatishwa watu, wanaambiwa hivyo katika usingizi na mizimu. Ina maana wanakupa mikono ile ya kichawi, ile mikono ya balaa, wewe unatafuta ni kama mtu ambaye umefungwa, kwa sababu kuna mikono ya mizimu na kuna mikono ya mashetani ipo ndani ya maisha yako. Ndio maana tukasema kuna dua maalum ya kuweza kumfanyia mtu huyu au kuifanyia familia hii au kuwafanyia watu hawa ambao waache haya maswala, umrudie Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe ambaye labda upo katika nchi mbalimbali, haya ndio unayaona, unateseka usiku kila siku, familia leo unaambiwa kafa huyu, leo kafariki huyu, leo kaumwa huyu, kisa nini? Mnaambiwa oh, mambo ya kwao yale, si mambo ya kwao wale, si mambo yao. Mambo ya kwao ni Uislamu, mambo ya kwao ni kumwabudu Allah. Ya haya mambo ya kwao ndio yepi? Tujiulize mimi na wewe. Haya tunaambiwa mambo ya kwao yale, mizimu ya kwao. Huyo kadhaliwa hana mzimu, kadhaliwa huyu duniani hana mzimu. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lam ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid Idh yatalaqa almutalaqiyan an alyamini wa an shimali qa'id. Mungu amemtukuza mwanadamu, amemuumba, anajua anayopita katika mshipa shingo yake. Allah hakusema mwanadamu akidhaliwa atakuwa ana mila, atakuwa ana mila ya uchawi. Tunajua mila zipo, kuna makabila na mila zao. Kuna Wamasai, kuna Wamang'ati, kila mtu ana mila yake, inajulikana mila yako. Lakini mimi nazungumzia ile mila ya kuabudu mashetani, ile mila ya kwenda kuchinja watu, ile mila kwamba unaambiwa na mtu uue kwa sababu eti jini wale wa familia kwamba wapate sadaka au wapate kafara, au kumchukua mtoto wako ukampeleka ukataka kumuua kwa sababu eti majini wamekuamrisha wale majini wa mizimu, subhanallah, uyafanye yale kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hizi ni mila potofu ambazo sisi tunazipinga. Hatupingi mila kwamba mtu ana mila, kila mtu ana mila yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Wayad'amha ba'du bisuratin kamiratin khassa ta'mal bil ishi'ati ta'ta al-hamra'i. Na hawa mashetani wa mizimu au mashetani wa jadi au mashetani ambao wanaingia katika maeneo maalum bisurati kamirathi khassa ta'mal bishi'ati ta'ta al-hamra'i, mara nyingi sana wanakuwa ni mashetani wa kugeuka geuka. Yani leo kaja jini mweupe, kesho kaja jini mwekundu, kesho kutwa kaja simba, kesho kutwa kapanda kwenye kichwa cha mwanao akasema yeye mimi nimetumwa, kesho kutwa mimi jini wa jadi. Anakuja katika mwili wake anakuambia mimi sijui sitoki maki mimi wa jadi. Alafu tunaambiwa kwamba hawa mashetani wa jadi eti hawatoki kwenye vichwa. Yani tulivyoelezwa na watu ambao wanakuja katika tiba zetu sisi yetu wanasema kwamba mashetani wa jadi hawawezi kutoka. Hakuna jini asoweza kutoka katika kichwa cha mtu akiomba Allah na nguvu za Allah zikiwa kubwa, basi hakuna shetani huyo ambaye hawezi kutoka katika kichwa chako wewe. Yani jiamini na mwelekee Allah kwamba mimi shetani ni hana nguvu zaidi yangu, mimi ni karamna bani Adam, mimi nina utukufu. Kwa hiyo anaweza kuondoka jini. Lakini ukisema mashetani wa jadi bana hawatoki, majini wa mizimu hawatoki, maana wana nguvu, sijui wanapanga, sijui wana vitu vya tangu enzi za mababu. Hapana, ikiwa wazee wako walikosea wakafanya hayo, watakiwa faqultu astaghfir rabbakum innahu kana ghafara, watakie msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pengine hawakujua na Mwenyezi Mungu awasamehe, pengine washatangulia. Lakini wewe uliyerithi hukutafuta elimu kwamba hichi ninachorithi kinafaa au hakifai. Sisi tunakwambia umerisi, kama umerisi kweli mambo ya mizimu, basi mizimu haifai, kwa sababu itakuletea shida na utakuwa ufanikiwi katika hali yako ya maisha, hata hali yako ya utafutaji katika hali mbalimbali. Fatakhruju tilka suratun wadhi'atun ahyana wa multabas ahyanan ukhra hata idha ahaduhum da'i wa talabbasa bihi qada'i. Yani mtu anaweza akaambiwa na mzimu kwamba aweze kuvaa nguo maalum, aweze kuvaa siku maalum, avae pete maalum siku maalum, labda afanye afunge ndoa siku maalum. Hata anapotaka kufanya jambo lake basi lazima aende pale. Subhanallah, manake sisi Waislamu tukifanya jambo letu tunamwelekea Allah, ya Rabbi, tunakuja katika ndoa labda tuamwomba Allah, kuna jambo la mtu atakofanya atamwelekea Allah, atasali istighara labda. Lakini wewe wanakuamrisha kwamba jalisu lahum wadhi'atu ahyana wa multabas lahu al-arq, kwamba lazima ufanye yale wanayoyataka wao. Fahima ukitaka usita, kwa vile ushakubali wewe ni mtu wa mzimu kwamba lazima ufanye vile vile. Kwa hiyo akisema mzimu uwe mkeo utaua. Subhanallah, hasa unaangalia wa qatlu nafsi allati harrama Allah, unaua nafsi ambayo si sheria kuua kwa sababu ya mzimu, kwa sababu ya mzimu unakupelekesha vile. Na wallahi alazim, na kama hujafanya tena utaumwa, utateswa, utaletewa nyoka, utaletewa kama huko kuna watu wanafanya kazi huko katika nchi mbalimbali, mtu anakwenda kazini anahisi hana nguvu, anadondoka usiku, anaota vitu vya mara yuko kwao, mara anaota mitihani mbalimbali, kwa sababu tayari yaiga hayafanyi. Sababu mtu anapokuwa amemwelekea Allah, basi ni mtihani ule utamuondokea, ikiwa ni maradhi, ikiwa ni shida, ikiwa hao hao majini wanamtesa kwa sababu ya familia ya jadi, amwambie Allah subhanahu wa ta'ala, ya ilahi ya samani min indika muradi alayka mautamadi ya nasira muadi. Ya Rabbi, kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu, wewe ndo mwenye kutawakal, wewe ndo mwenye kutoa. Mimi najitoa katika mizimu hii, najitoa katika jadi hii. Ikiwa wanataka waniue, basi waniue, mimi niko tayari. Hawana uwezo wa kuniua isipokuwa wewe Rabbal Arshil Azim. Wewe ndio uliosema kullu nafsin dhaikatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Mimi nakuelekea wewe, nafanya dua zangu, naomba dua au nafanya visomo au tunafanya kisomo cha familia kuondosha mambo haya, hatutaki tena. Wallahi alazim, utapata kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alivyosema hiyo jalasa, wanakaa katika maeneo hayo, Wa tahdhiru alarwaha, na mashetani wanahudhuria hapo. Min alalami almawarai, kuna elimu inaitwa almawarai, ni elimu ya ile majini ya mizimu, wanatumia elimu fulani ya ujanja ujanja hivi. Wale mashetani almarami sahar, wale mashetani wa mizimu wale wana elimu zao za ujanja ujanja kumfanya mwanadamu labda akajiona kwamba yeye ni mfalme, yeye ni bingwa, yeye anaweza, yeye ni nini, kwa sababu watampa bishara baadhi ya vitu. Anakwenda katika mzimu labda na mara nyingi sana wale wanaoingia katika ule mzimu wale wanakuwa wengi wachawi wachawi, sababu waabudu majini wale, yani wale wanaohusika na ile mizimu wanakuwa wachawi. Kwa hiyo watamwambia bana, wewe itabidi mtu fulani mfanyie mambo yake kadhaa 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 kadhaa. Kwa hiyo atapewa pale, kwa hiyo anakwenda kufanya vile, huenda baadhi ya vitu vinakuwa sasa ile vikiwa anasema Mungu bwana hayupo, mzimu ndio unafanya kazi. Kumbe anampa mtihani Allah, lakini akimuingia katika mikono yake Mwenyezi Mungu siku ya kifo, siku ya kifo au siku ya kupigwa maradhi duniani. Maana watu wengi sana wanaosulika na misala ya mizimu, mwisho wanapata maradhi au wanapotea kiajabu, au familia zao zinakuwa mtihani, wote wanaumwa, au yeye mwenyewe. Wa uhuda wa udhra liistihadama mustadhalahatihim. Lakini kuna wengine katika hii mizimu ambayo wameijengea leo, nawapiga sana hawa watu wa mizimu, wametengeneza mashetani ya kuunda liistihadimi mustalahatihim, wana istihadihim muslahatihim, kwamba wanayarusha yale mashetani kwa maslahi yao binafsi. Yani mashetani wa mizimu yale, au mizimu inaundwa majini. Tutashangaa hasa jini anaundwaje wakati jini hana ataweza kutengeneza roho? Anaweza kuundwa jini hata asitiwe roho. Wakatumia madawa na fremu tu, wakamtengeneza jini frame frame hivi, likaingia katika mwili wa mwanao, likasema mimi nimetoka katika jadi fulani, mimi nimetoka katika mzimu fulani. Kwa hiyo istihadihim limaslahatihim, kwa maslahi yao ambayo wanayafata katika dunia. Ina maana kuna maslahi ambayo wao wanayataka. Kwa mfano maslahi gani? Labda ujue wewe ambaye unateswa, kwa mfano maslahi gani? Maslahi makubwa kwamba wewe upate shida, maslahi makubwa kwamba wewe ili ukipata madhara kule ulipo, au ile familia ikidhurika, watoto wote wakiwa wanaumwa staili moja, baba anaumwa staili moja, vifo vinatokea staili moja, sawa eh? Hamfanikiwi kwa staili moja, elimu yenu mmesoma lakini hamfanikiwi staili moja. Kwa hiyo dhurura maslahatihim, kwamba wao wale mashetani ambao wanawatuma wa mizimu wanajaribu kuifata familia vile vile na wasifanikiwe kwa njia ile ile. Ya'tadimuna ala maddatin nabhatha fi jismi ma yusammuna wasitatu tahdhir. Kwa hiyo wanachoamua kwamba shetani yule ambaye ametumwa au ametengenezwa atapenya katika vichwa 40 katika ile familia. Allahu Akbar. Leo kaamka asubuhi mtoto anaumwa, kaingia katika mwili wake analeta madhara, anatoka mtoto yule yule anakwenda katika kichwa cha mama yake, asema mimi ni jina familia, hamtaki kunitengeneza mimi, hamtaki kunishughulikia mimi, hamtaki kuniganga mimi, hamtaki kunipigia ngoma mimi. Anatoka anakwenda kwa baba, anaingia tena istihada liihdharihim limaslatihim, anapenya vile vile, baba mimi hamtaki kunishughulikia. Sasa nyinyi mkiona ile hali mnasema kweli huyu jini bwana wa familia, maana ashasema karibu vichwa vinne kashapita, kwa tumtengenezee ada zake, kumbe ni shetani antafuta mbinu mumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pale pale mnachoamua haya, mtamwita kwa ngoma, mtamwita kwa mashairi, mtamwita kwa vifijo, mtamwita kwa makaramu, machano, vitu aina mbalimbali. Pale tayari mshaingia katika wanasema 18 za yule jini. Kwa hiyo pale atatoa maamrisho yule jini kwamba mimi nimewatesa, lakini nyinyi mmetupa jadi, nyinyi mmetupa familia, ninachotaka mfanye kadhaa. Hapo ng'ombe wawili, punda mmoja, mbuzi mmoja, kuku, mpige ngoma siku 7, au mfanye kibuki siku 7, na mnajua kibuki gharama yake. Lazima mumgange huyu na mumkabidhi uganga au mumkabidhi jadi huyu. Subhanallah, mtagharamika, mtapigana michango, mkiambiwa kuna msikiti unataka ujengwe, mkiambiwa kuna madrasa, mkiambiwa kuna channel ya Kiislamu mchangie, wallahi alazim kila mtu atakimbia mbio. Lakini kwa vile mshambi wa jadi, mshatishwa na ile mizimu, manake ishawatisha kwamba sisi tutafanya hivi, basi pale pale aliyekuwa anasakosa anakwenda kukopa, aliyekuwa pesa za benki kuna pesa zake anakwenda kutoa, aliyekuwa anataka kununua kiwanja anatoa, ili mradi ile pesa inakusanyika, milioni 5, milioni 6 inapatikana, vitu vinatafutwa, ng'ombe wawili watatu, halafu wanakabidhiwa jini, mnacheza ngoma pale, mnamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mnamaliza kazi, mtakawe miezi 3 au miezi 2 Au miezi minne. Takuna hadhihi almuddatu alhala, anasema shehe kwamba unapatikana muda mkubwa kidogo, hata miezi minne, hata mwaka mmoja, mkatulia, ikawa tena mnasema tushalimaliza lile, alhamdulillah, tumefanikiwa. Baada ya kufanya lile, huyo aliolewa, baada ya kufanya lile, huyo akafanikiwa. Kumbe hamjui muddatan tawila, kuna muda sasa unakuja bisuratin sabaatin mahimatin min auli bitaghiha, inakuja sura ya pili ambayo mtashindwa hata kuitimizia, kwa sababu tayari huo mzimu utakuwa ndio ushafanya ada kwamba nyie ndo watu wake. Kwa hiyo mmekuwa kama Freemason, mmekuwa kama ni watu wa kafara. Kwa hiyo hapo kitachotakiwa, watakuja tena mizimu, watasema mmetupa, lakini bado hamjakamilisha, mtakiwa mtupe tena. Simeona mlivyofanikiwa, simeona mlivyofanikiwa, mtupe tena. Kwa hiyo itakuwa maisha yenu nyinyi kuweza kuyafata matakwa ya mashetani. Sifichi, nazungumza kabisa. Maisha yenu nini? Matakwa ya nini? Mashetani. Kwa hiyo utajiuliza, hasa shekhe tushafanya hivyo, au sisi tunayo hayo mizimu tunafanyaje? Ukinifuata kwa njia ya WhatsApp nitakupa njia. Kuna dua maalumu, tahdhiru wa ibtalu hadhihi almunadhil, kuvunja hizi jadi za kishirikina za mizimu na mikono ya mizimu, ili wewe isikufate huko Ujerumani, isikufate Ulaya, isikufate Omani, isikufate nchi yoyote duniani uliko ambayo chaneli hii inafika, isikufate mizimu, kutumia ngome kubwa sana kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu maalum ambacho kitabu hichi nitakuja kukionesha biidhnillahi tabaraka taala katika vipindi vyetu, dua hiyo maalum ya kuvunja mzimu wewe na familia yako ambao wanakufanyia mtihani mbalimbali. Kwa utakuna muda talaghala, ukifika muda mnarudia tena, ina maana mnakwenda pengine mtakuwa hamna pesa, mwisho mnakuwa hamna pesa sasa. Sasa pesa imekushieni, mashetani wa mizimu wanataka vyao, maana mashetani wanaishi miaka mingi. Shetani mdogo anaishi miaka 2000, anaambi miaka 2000 na anafika hapa. Jadi na jadi mashetani leo wapo katika familia, katika mizimu za familia. Hasa wewe unaambiwa pesa zimeisha, atakuna bil adhanim, basi lazima iwe itimie ile akida yao likai mahalan, katika maeneo mlioyafanya. Falaula sadaraki alwasita bihadhihi almudda fi alurfati madabiha. Kwa hiyo muda wao umefika, kile chumba kinakuwa sasa kinatikishika ile, kama una mzimu nyumbani kwako, labda chumbani kwako, chumba hichi msifungue, kuna sema chumba hichi bana asiingie mtu pengine na mzimu wake, basi ghurfatan, chumba kinatikishika, kinasema sasa mimi nishashindwa kuvumilia bwana, wewe ulikuwa unanipa vitu, mimi nishashindwa kuvumilia, nachokitaka nifanyiwe ada yangu. Ukiangalia ile pesa ya mbuzi wewe huna, ile pesa ya kwenda kununua kile chano cha kishirikina wewe huna. Shetani akwambia basi kama huna, hiyo sio ahadi tulioweka ahadi na mimi na wewe. Fala talumuni walumu anfusakum, silaumu mimi, zilaumu nafsi, ma ana inni kafartu min qabl, mimi shakufuru kabla. Kwa hiyo mimi nataka changu. Hebu niambie wewe ndugu yangu, uko Omani, uko Ulaya, shetani anataka chake wa mzimu. Umekusudia kila mwaka unampa pesa, huna, ushapata maradhi, watoto washafariki wote, washawaua, anakuambia ninadili na wewe sasa, naondoka na wewe. Faida iko wapi ndugu yangu? Shetani hafla anaondoka na wewe, kama kukupiga, kama kukulaza, kama kukutia maradhi, yani anatifua, na akishakutifua anaondoka kwenye ule mzimu. Kazi imekwisha, nishampotosha, nishaua watu wake, nishafanya kitu, anatoka pale anakwenda kutomokea katika maeneo ambayo wewe unajua. Hasa kuna faida gani wewe kufuga mzimu? Kuna faida gani wewe kufuga makafara? Kuna faida gani wewe kukaa na misukule ndani ukawatesa watu waliokuwa hao hao baadaye wanakuletea balaa ambalo huwezi kwenda kuliondoa katika uwezo wako uliokuwa nao, isipokuwa illa man rahimallah, isipokuwa yule ambaye atakayerehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watushakala bihi alhasab alqa'il, na mara nyingi hizi hisabu za mizimu huwa zinatolewa na wale waganga wa kishirikina shirikina wale. Kwambia bwana, wewe una matatizo, mzimu wako utabidi mzimu ushughulikie huu. Na huu mzimu huu bwana una mambo, sababu yule ni mwakili wa wachawi. Juu mshirikina, mshirikina ni mwakili wa wachawi, anakwambia anakuagua, manake itabidi bwana uende katika jadi bwana, anakuvuta maksudi. Na yule shetani ashafurahi kwamba wewe umeenda kwa mganga umevutwa na ile jadi. Kwa hiyo ukifika pale na anasema kashanivutia mganga yule. Kwa hiyo na mimi sasa namwambia hapa, umefika hapa na kweli sisi tupo toka enzi za mabibi, enzi za mababu, ndo tunashughulikia familia, lakini walitutupa. Kwa hiyo kama mnataka kutukumbuka, tutaweka mambo yenu sawa. Subhanallah. Tuangalie. Kwa hiyo wewe unakubali kwa maana Sisi tulikuwa hatujui bwana, kwa vile tushajua nitawaita ndugu zangu. Unawaita ndugu zako, unapiga simu kama wako Afrika, Hadija, Fatuma, mnajua nyie, sisi tunateseka huku Ulaya, tunahangaika mitihani. Kwa hiyo tumeambiwa na mganga, tulimuona sijui katika YouTube, tumemuona mganga katuambia mizimu. Kwa hiyo tunataka tutume pesa tushirikiane, nyie muyafanye huko, sisi huku mbali. Subhanallah, mnahangaika, mnatoa madola, mnawapa watu wanafanya kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufru billah, kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, biduni mnafanya shirki. Wewe mlilie Allah subhanahu, acha kabisa mambo haya kwa uwezo wa Rabbal Arshil Azim. Fil urfati mudhliman tamamma, kile chumba ambacho watu wamedhulumiwa sana na vyumba vya mizimu au maeneo ya mizimu, watu wengi wamedhulumiwa bwana. Huyo hata sio wewe familia yako tu, watu wengi wanakwenda kwenye mizimu pale, wanasema tumekuja. Wengine si katika familia ile, wengine si katika mzimu ule, lakini watu tu labda aidha kama bwana wewe kwa tatizo lako wewe itabidi uende katika mzimu sehemu fulani, kuna mzimu mzuri tu, nenda kaombe. Kwa ukifika pale mtu anakwenda, mimi nimekuja bwana, nimeambiwa nimeelekezwa mzimu huu, nataka mtu fulani afe. Pengine hayuko kwenye familia yenu, lakini kuna watu wanatumia mzimu ule ule wa kwenu kwenda kuulia watu. Subhanallah, aadhana Allah min dhalika. Mwenyezi Mungu atulinde. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kabla an yatina yawman, kabla siku yetu haijafika. Hadhihi ma yad'u ila al-arab, kwamba haya ni mambo ambayo umeyafanya kwa azma ambayo wewe labda ulikuwa hujui. Watahdhiru al-arwah al-mauta, ushaleta katika usingizini, ushaleta watu walokufa. Inna ba'dha al-muslimina kad istaqa, Waislamu wametoka katika toa baadhi yao kufanya mambo haya. Wa min da'wati falaysa du'a al-muslimina ila ghayrihim, wameomba mizimu hawajamtegemea Allah. Basi nakwambia acha kumuomba mizimu, halafu nifuate niambie shehe, kwanza kuna mizimu aina 89, kuna mizimu ambayo iko 227, kuna mizimu iko 375, na mizimu yote, kila mzimu una kazi yake ya kuweza kufanya vitu vibaya. Kwa hiyo na kuna dua zake, na nitakuja kuonyesha kitabu kina dua zote za kuvunja ile ngome yao, kile chumba au ile jadi, ilikuwa pango, ikiwa maeneo mbalimbali, kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah wenye matatizo kama haya ya familia na si familia ambayo ina mambo haya, initafute. Na kusi wewe ambaye unaota mizimu ya kwenu nitafute. Na kusi wewe ambaye unateswa na mambo haya unitafute kwa njia yangu ya WhatsApp, niambia, unipige simu, tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.